Viongozi wa waendesha pikipiki za bodaboda wamesisitizwa kukagua madereva wao katika maskani zao ili kuweza kuepusha ajali zinazoweza kuepukika. Koplo Ali Abdallah Juma kutoka kikosi cha usalama barabarani makao makuu ya jeshi la polisi Ziwani Zanzibar ametoa kauli hiyo mara baada ya kutoa taaluma kwa waendesha bodaboda katika kituo cha Fuoni Kwarara nje kidogo ya jiji la Zanzibar.
Kukumbushana wajibu wao kama waendesha vyombo vya moto barabarani, wajue kabisa kama wana jukumu la kulinda maisha ya wao wenyewe na wale wanaowapakia, lakini na watumiaji wengine wa barabara.
Naye katibu wa mtandao wa mabalozi wa usalama barabarani Zanzibar, Farida Juma Haji, ameeleza dhumuni la elimu ni kuona umuhimu kwa jamii katika huduma ya usafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ikiwemo hasa katika kipindi hiki cha kampeni na kuelekea uchaguzi mkuu 2020.
Tumeamua leo kuwashirikisha hawa kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba na wao wanapata elimu ya namna ya uendeshaji salama wa wapo barabarani. Lakini pia kama tunavyojua tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi.
Kwa upande wao, madereva hao wameeleza faraja yao kwa kupatiwa elimu hiyo, huku wakiwasisitiza madereva wenzi wao kufuata sheria na taratibu za barabarani.
Mafunzo ni mazuri, tunashukuru alhamdulillah mpaka sasa, na kama waendesha bodaboda wa eneo letu la Mili Tano tumeyapokea vizuri na tuko tayari kuyafanyia kazi.
Ushauri wangu mimi bwana ni kwamba tutii sheria za barabarani, kwa sababu kwanza zina usalama kwetu sisi na ni very important kwa sababu hii ni kazi, na kama ni kazi, kwanza ujijali mwenyewe.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.